أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi chetu cha leo tupo katika kuielezea Suratul Baqara kama tulivyoacha kipindi kilichopita, ya kwamba leo insha Allah Taala ilikuwa ni kuja kuelezea alama sita ambazo zitajitokeza kwa yule mtu ambaye atadumu katika kuisoma Suratul Baqara. Alama sita ambazo zitajitokeza kwa mtu ambaye atakuwa na mudawama ala qiraati Suratul Baqara. Insha Allah Taala, tukianza na alama ya kwanza ambayo itajitokeza kwa yule mtu ambaye atakuwa na mudawama wal muwadhaba ala qiraati Suratul Baqara, ya kwanza ni as-sakinatu warahatu nafsiyya, kupata utulivu na kupata raha katika nafsi yake. Yani ni kupomoka kwa hamu. Atakuwa mtu anapata raha na atapata sakina na utulivu katika maisha yake kiasi kwamba atakuwa hana hamu wala hana dhiki wala hana chochote ambacho kitamfanya yeye kimnyime raha katika maisha yake ya kinafsi. Lakini ndugu mtazamaji, si rahisi. Yani si mujarrad tu ya kwamba utasoma Suratul Baqara na haya mambo sita yatakujia tu hapo hapo. Hapana. Elewa ya kwamba ukishaamua kuanza uradi huu wa Suratul Baqara, basi elewa ya kwamba unaingia katika mapambano. Unaingia katika mapambano na viumbe ambao wewe huwaoni, yani nikikusudia majini, tena majini ambao ni wachafu, majini ambao wanaleta wasiwasi katika nafsi yako, majini ambao wako tayari wamekuzunguka katika kukuharibia mambo yako. Sasa elewa ya kwamba ukianza haraka hii ya wewe kutaka kusoma Suratul Baqara kwa sababu nyingi tofauti ambazo tumezieleza, na kwa sababu ya kujitibu nafsi yako, na kwa sababu unazozijua mwenyewe katika haya ambayo tumeyazungumza katika Suratul Baqara, elewa ya kwamba utakuwa unaingia katika mapambano. Sasa kuingia katika mapambano si moja kwa moja kwamba ukisoma Suratul Baqara utaanza kuipata sakina. La hasha wa kalla. Kwanza yatakana almudawama walmuwadhaba fiha, kudumu katika uradi huu wa kusoma Suratul Baqara kila siku. Yatakana kwanza kudumu, si masala ya kusoma siku mbili tatu, ni kudumu. Na katika huko kudumu, hawa viumbe ambao hivi sasa mwili wako wamelifanya ndio jumba lao, wanazunguka katika mishipa yako ya damu, kama Mtume anavyotueleza, wa inna shaitana yajri min ibni adama majra dami. Kwa hiyo wako wanapita kwenye mishipa yako ya damu, wanazunguka kwenye mishipa yako ya ubongo, wanazunguka kwenye mishipa yako ambayo ipo katika moyo, wanazunguka kwenye mishipa yako tofauti tofauti ya damu. Hawa ambao wamelifanya hili jumba bodi lako, hili mwili wako wameufanya kwamba sasa ndio jumba lao, waingia wakizunguka wakienda kila mahali.
Na huku wakiwa na malengo ya kutaka kukuvuruga ili wakuharibie maisha yako, wakunyime raha katika nafsi yako, walete tafarruq wewe na familia yako, walete firak baina ya wewe na mke wako, walete mambo mengi ambayo wameyakusudia. Sasa wapita ukiwazoa wale mashaitani barabarani, hata bila ya kutumiwa wale jini au bila ya kurogwa, lakini kwa hali yako ulivyo tu wewe mwanadamu, kwa kuwa huna tahsinati zozote, huna kinga za aina yoyote, wewe ni mtu pengine huswali, hata maji ya udhu kwenye mdomo wako ni mtihani, ni mtu yani huelewi mambo mengi katika hata utohara wako pengine matata, au walillahi alhamdu wajua kila kitu, ni mtu umesoma unafahamu namna ya kujitwahirisha na kila kitu, lakini sasa umeghuriwa na ule shetani kiasi kwamba uko mbali na dini, uko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wapita wewe bila hata ya kutumiwa wale majini, majini yenyewe yanakufuata, majini yenyewe yanakuingia, wanaona kwamba hili ni jumba, ile mwili wako wanaliona kama hili ni jumba, sisi tunaweza tukakaa hapa na tukaishi na tukastarehe na tukampeleka huyu mwanadamu vile tunavyotaka sisi, kwa sababu tayari mwenyewe ameelekea kombo, wala hana tahsinati, hana kinga za aina zote, hana adhkari za asubuhi, huna adhkari za jioni, huna usomaji wa Qur'ani, huna lolote, huna chochote. Sasa basi Mwenyezi Mungu amekujalia umerudi nyuma, unataka sasa hivi sasa kukaa katika mstari ulionyoka, na umeanza taratibu ya qiraa sura hii Suratul Baqara kwa sababu ya kufukuza hawa mashetani, kwa sababu ya hizi alama sita ambazo tutataka kuzungumza na wewe uzipate alama sita hizi, ambayo ya kwanza ni sakina na arrahatu nafsia. Si rahisi kuipata as-sakina warahatu nafsia, hata kama wewe umenyooka hivi sasa wataka kuanza huu uradi wa Suratul Baqara, kwa sababu ya mwili wako umejaa wale madudu wabaya, wenyewe hawatakubali kutoka kirahisi. Watatoka, hawaiwezi Suratul Baqara, lazima watoke, lakini ni mapambano. Mapambano, lazima utapitia mapambano. Sasa lazima ukiamua kuitafuta hii sakina wa rahatu nafsia kupitia Suratul Baqara, kwa kudumu Suratul Baqara, uelewe ya kwamba naingia kwenye mapambano na pambano hili si rahisi, uwe tayari. Na kuwa tayari kwako ni vipi? Ni kutovunjika moyo. Kitu cha kwanza, unaweza ukaanza kusoma sura hii Suratul Baqara. Moja katika pambano ambalo utapambana nalo, hawa jamaa wanaweza kutia usingizi hata kwenye kusoma ile Baqara. Ukianza alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun, waendelea kuisoma, labda ukifika hata hujaingia sayaqulu, ile juzu ya pili hata hujaisoma wewe, ukatika juzu ya kwanza hii alif lam mim, basi tayari kuona kichwa chako usingizi, zile Qur'ani hata huzioni. Mnafahamu? Moja katika mapambano. Moja katika mapambano ambayo labda unaweza kuyakuta ni uzito. Ukaona uzito kabisa katika kusoma ile Suratul Baqara, uzito kweli kweli, kiasi kwamba kama roho yako nyepesi unaweza kuacha ukasema, ah, wacha mpumzike, nitasoma baadaye. Basi haya tayari umeshindwa, na jamaa wanasherehekea katika ushindi wao katika pambano lao hilo. Lingine pia unaweza kuliona katika swala hili, kabla upate hiyo sakina wa raha, ukajaliwa ukasoma ukaimaliza, siku ya pili ukasoma, sasa kitambo ije raha, kwanza ukasikia dhiki, moyo wako ukawa dunda dunda, ukawa unasikia tafash kiasi fulani. Usijali, elewa kwamba haya ni mapambano, kwa sababu wenyewe wako pale na hawaridhii kule kutoka, wao wanachotaka ni wabaki pale wakupoteze. Kwa hiyo as-sakinatu warahatu nafsia, alama ya kwanza ni kwamba wewe utapata utulivu wa hali ya juu sana ukidumu katika kuisoma hii Suratul Baqara, na utapata raha katika nafsi yako. Raha ndugu zanguni hailetwi na fedha wala hailetwi na kukundukiwa na maisha ukawa unachotaka unakipata. Kuna watu wana kila kitu katika maisha yao, lakini hawana raha katika nafsi zao. Mashaitani wamewakalia, wanawatia wasiwasi tu, yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, inakuwa hawana raha kabisa katika nafsi zao kwa sababu wamekaliwa na hawa mashaitani. Kwa hiyo Ili uipate hii arrahatu nafsia, lazima udumu katika qiraatu suratul Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema iqra'u suratul Baqara, someni hii suratul Baqara, fa inna akhdhuha baraka, kuisoma kwake na kuitoa kwake na kuidumu katika kusoma kwake baraka, wa tarkuha hasara, na kuiacha kwake ni hasara, wala tastati'uha batala, wala hauwezi uchawi wa aina yoyote kuingia mbele ya mtu anayesoma suratul Baqara, mtu harogeki. Kwa hiyo hawa madudu wenye kukukosesha raha, madamu utakuwa wewe unasoma suratul Baqara, basi biidhnillahi alkarim hawatoweza kupambana na wewe. Bora wewe uelewe kwamba naingia kwenye mapambano, kwa hiyo ujifunge masombo, na wakati yale mapambano yanakuja uelewe kwamba hili mpambano huu, uvivu huu ni wao hawa tayari wananitia uvivu, hii uchovu ni wao wananifanya kwamba ni mchovu. Ung'ang'ane uvuke kipindi hicho. Ukishakivuka kipindi hicho wewe basi utaingia katika masala ya raha na sakina katika nafsi yako, na itakuwa huwezi tena kukosa kuisoma Suratul Baqara, kwa sababu Suratul Baqara moja katika khawasi zake ni mtu kupenda kuipenda Qur'an. Ukiisoma hii Suratul Baqara kila siku, moyo wako utakuwa ni wenye kupenda kusoma Qur'an. Hata utasoma msahafu mzima, utasoma Baqara, utaendelea na nyingine, utaendelea na zingine, mpaka utakuwa unahitimisha pengine baada ya wiki moja unahitimisha msahafu. Yani utapenda kusoma Qur'an. Moja katika khawasi za Suratul Baqara. Kwa hiyo ukishapambana katika, ukishavuka katika geji hii ya mapambano, basi wewe hawatokuweza tena, bali wewe utakuwa ni mtu mwenye baraka na wao hawatokuweza, na utapenda kusoma Qur'ani zaidi. Hiyo ni alama ya kwanza ambayo itadhihiri katika maisha yako. Utadhihiri, stress zitaondoka kabisa. Ya pili ni tardu shaitan min baitik, nyumbani kwako mashaitani watafukuzwa na hii sura. Watafukuzwa kabisa, atakuwa hakuna nyumbani kwako mashaitani. Vile vituko ambavyo ulikuwa ukiviona ndani ya nyumba hutoviona tena. Ndani ya nyumba mtu anaweza kaa mara nyingine usiku basi akasikia kama juu ya bati huko vituko, ama chini ya mvungu kama kuna ndege pa, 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 au chooni kule kama mtu anamwaga maji, au mtu ameketi mara anaona kivuli chapita kama mtu na hakuna mtu. Yani viko vituko kama hivyo kwa nyumba mtu huvipata. Basi ukiwa ni mwenye kudumu kusoma Suratul Baqara, alama ya pili ambayo utaiona katika nyumba yako ni hiyo, kutakuwa na utulivu wa hali ya juu sana kiasi kwamba kutakuwa hakuna dhiki wala hakuna mabishano baina wewe na watoto, mabishano baina wewe na mke wako. Ule sheitani, wale mashaitani ambao wanaleta huu uadui ndani ya nyumba yako watapotea moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yanfiru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hukimbia mashaitani, hukimbia katika nyumba ambayo husomwa Suratul Baqara. Ya tatu, alama ya tatu, albarakatu fil arzaq wa fil umri, ni baraka katika riziki na katika umri. Katika riziki tuelewa baraka ni kuzidishiwa riziki na riziki yako ukaipata kwa wepesi, na hela yako ndogo lakini ikabariki kiasi kwamba ikawa huna deni, waishi yani huna dhiki za aina yoyote. Barakatu fil arzaq wa fil umri, na vile vile utabarikiwa katika umri wako. Kubarikiwa katika umri ni umri wako ukautumia katika masala ya kidini. Nyumbani kwako kutakuwa kunasaliwa vizuri, nyumbani kwako kutakuwa kunafungiwa vizuri, nyumbani kwako kutakuwa somu za sunna hazipiti. Yani italeta hii Suratul Baqara, italeta baraka na watu kupenda dini. Nyoyo zao zitalainika, zitakuwa ni yenye kupenda dini automatically. Kwa hiyo watakuwa na baraka katika umri wao. Ndio ile hadithi tukayosoma mwanzo, ikra'u Suratul Baqara fa inna akhdhuha baraka. Baraka yenyewe ndio hiyo, utaipata. Alama ya tatu. Alama ya nne, ashifa'u min al-amrad ar-ruhiyya, ni pozo katika maradhi ya kiroho. Pozo, watu watakuwa na usalama na uzima wa hali ya juu kiasi kwamba kutakuwa hakuna madhiki za nafsi. Maradhi ya kiroho yale itakuwa hayapo, kwa sababu sheitani ndiye anayeleta yale maradhi ya kiroho na wasiwasi. Maradhi ya kiroho ni yapi? Fikra mbovu, Mawazo mabovu, dhana mbaya, wivu, chuki, ukawa na wivu na mke wako, ukawa na wivu na mume wako, si wivu kihalali, hata wivu wa kawaida tu. Mke wako anakula vizuri tu, ukawa unasikia wivu, kwa nini anakula vizuri usile wewe? Ukawa na uchoyo, ukawa yani maradhi ya kiroho yale yote yataondoka na roho zenu zitakuwa ziko na salama na amani na mtaishi vizuri kabisa, kwa sababu shetani ndiye anayeleta haya maradhi ya kiroho. Lianna shaitana yalqa almarad walwaswas, ndiye anayeleta na kuleta haya maradhi ya mtu katika roho yake na wasiwasi katika maisha yake. Shetani ndiye anayeleta. Sasa ukisoma Suratul Baqara kama tulivyoambiwa ni kwamba ni tardu shaitani min baitik, yaondoa mashaitani katika nyumba yako, basi utapata shifaa. Alama ya nne ni kwamba itapatikana shifaa ya maradhi ya kiroho. Wangapi leo wanakuta mtu na mamake hawaelewani kwa visa vidogo vidogo kabisa, mtu na babake hawaelewani kwa visa vidogo vidogo kabisa, mtu na kakake, mtu na dadake, aila, watu tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini hakuna maelewano. Mnafahamu, ni sheitani yule yuko katikati, analeta yale maradhi ya kiroho kiasi kwamba mpaka watu wakaoneana ovyo. Wewe unamuona mwenzako ovyo, mwenzako kuona wewe ovyo, mwenzako hakuelewi, wewe humuelewi yule. Wasiwasi, hakuna amani ndani ya nyumba, hakuna baraka kwa sababu shetani yuko pale. Sasa Suratul Baqara inafukuza mashetani, ikifukuza mashetani natija yake ni kwamba itapatikana shifaul amradhi arruhiyya. Alama ya tano ambayo itapatikana ni istijabatu dua. Istijabatu ad-dua, dua kukubaliwa. Mkikaa mkiona jambo lenu, mkimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtakuwa mkiona majibu kwa haraka sana, na dua zenu zitakuwa zinakubaliwa. Hata mgonjwa mkimwombea Mungu, basi mgonjwa atapata shifa. Yani dua itakuwa ni wenye kukubaliwa sana kwa sababu ya kusoma Suratul Baqara. Hiyo ni ya tano. Ya sita ambayo ni ya mwisho ni karibu min aljanna, ni mtajiona nyinyi ya kwamba muko karibu sana na kuingia peponi, ama muko karibu na watu wa peponi, au mko karibu na lango la pepo, au nyinyi mmekurubia kuwa watu wa peponi. Hii ni alama ambayo nyinyi mtaiona, kwa sababu zile nafsi zenu zenyewe tu zitakuwa na itminan, mtakuwa mkifanya mambo ya kisawasawa, hamufanyi mambo yasiyokuwa, na hatimaye mpaka moyo wako utakuwa na matumaini ya kwamba alhamdulillah, hivi sasa utajiona uko vizuri na utajiona uko karibu na pepo. Na hii ni moja katika khawasi ya Suratul Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna yoyote ambaye ataswali swala yoyote ya faradhi kisha baada ya swala akasoma Ayatul Kursi. Hiyo Ayatul Kursi ipo katika Suratul Baqara. Basi mtu huyu hakuna chochote chenye kumzuia yeye kuingia peponi isipokuwa ni kifo. Yani wewe na mauti tu, mauti ndio anakuzuia wewe kuingia peponi. Lakini ukiwa ni mwenye kuswali, Mtume asema, halafu baada ya kuswali ukasoma Suratul Baqara dubara kila salati, taqra'u al-Baqara, taqra'u Ayatul Kursi, ma min ahadin yaqra'u dubara kulli salat Ayatul Kursi, isipokuwa mtu huyu ni mauti peke yake ndiyo yanamzuia yeye kuingia peponi. Sasa hii ni khawasi ya Ayatul Kursi. Khawasi yake moja katika khawasi ya Ayatul Kursi ni hiyo ya kwamba itampeleka mtu peponi lao ataisoma baada ya kila swala. Ayatul Kursi hii ndio ipo katika Suratul Baqara. Ndio mwana mwenye kitabu akasema moja katika khawasi ya Suratul Baqara ni mtu kuwa karibu na pepo. Yani utajihisi pia kwamba bwana wewe ni mtu uko karibu na kuingia peponi. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Leo tutakomea hapa katika kipindi chetu hiki. Insha Allah Taala, kipindi kijacho tutaelezea kichwa, matatizo ya kichwa, maradhi ya kichwa kwa kadri tutakavyoafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.